Na 11 na nusu Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi.
Nami ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Msako mkali unaendelea nchini Kenya kuwasaka maafisa wa kitengo cha polisi kilichovunjwa cha SSU ambao wanahusishwa na kutoweka kwa raia wawili wa India na dereva wao Mkenya.
Rais Volodymyr Zelensky asema Urusi imeanzisha mashambulizi zaidi ya 30 ya ndege zisizo na rubani nchini Ukraine katika muda wa siku 2 pekee.
Chama cha wafugaji nchini Tanzania chaitaka serikali kuongeza muda wa zoezi la kampeni ya kuvalisha hereni mifugo ambayo ilipangwa kukamilika mnamo tarehe ya 31 mwezi huu.
Na utamsikia Bwana Daniel Bagaragaza kutoka Rwanda ambaye ana kaburi la kuzika mbwa waliokufa kiholela.
Ni ikintu cyo gukora kugira ngo tube tubasha kwibuka.
Ni ishara ya kukumbuka tulipoacha mbwa wetu. Mara tu nilipoweka msalaba kwenye kaburi lake, nilijihisi napumzika moyoni.
Naba ngiye nabi.
Viwanjani jioni ya leo, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam yaanzisha bima ya afya kwa wachezaji na benchi la ufundi, na timu ya soka ya vijana chini ya miaka 20 ya Uganda yawasili mjini Khartoum, Sudan kwa mechi za kufuzu kombe la AFCON nchini humo. Kwa haya na mengine mengi, ungana nami David Nkya muda wa kudundadunda viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari za dunia. Mimi ni Martha Saranga. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba kulifikia jimbo la kaskazini la Ethiopia lililokumbwa na vita inapaswa kuwa jambo la haraka ili kuokoa maisha ya mamilioni ya watu. Shirika hilo limearifu mlipuko wa kipindupindu na surua katika eneo la Amhara na Afar na kwamba uhaba mkubwa wa chakula unaoshuhudiwa huko Tigray umesababisha karibu theluthi moja ya watoto kukumbwa na utapiamlo. Maafisa wa WHO wanasema ni kituo kimoja kati ya vituo 10 vya afya kinafanya kazi huko Tigray. Wito huo unakuja wakati mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Ethiopia na maafisa wa Tigray yakifanyika nchini Afrika Kusini. Wiki hii kumekuwa na ripoti za mapigano makali yanayohusisha pia wapiganaji wa Eritrea. Marekani imewaamuru baadhi ya wafanyakazi wake wa kidiplomasia na jamaa zao kuondoka katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kwa kuhofia mashambulizi ya kigaidi. Ubalozi wa Marekani mjini Abuja umewashauri raia wa Marekani kutozuru mji huo. Hata hivyo, nchi hiyo haijatoa maelezo yoyote ya tishio linaloweza kutokea. Siku ya Jumatano, Marekani ilitoa onyo kama hilo dhidi ya Afrika Kusini, ikisema watu wa Sandton, kitongoji tajiri huko Johannesburg, wanapaswa kujiepusha na maeneo yenye watu wengi wikendi hii. Rais Cyril Ramaphosa alisema inasikitisha kwamba Washington haikuzungumza na serikali yake kabla ya kutoa tangazo hilo. Chama tawala nchini Zimbabwe ZANU-PF kimemuidhinisha Rais Emmerson Mnangagwa kuwa kiongozi mkuu wa chama kwa miaka 5 ijayo. Kwa wadhifa huo atapata nafasi ya kuwania urais wa nchi hiyo katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Lizi Masinga na maelezo.
There are certain activities which are not compliant with the
Kuna mambo kadhaa ambayo hayaendani na vigezo, kanuni na sheria za mataifa
Vyombo vya habari nchini Marekani vinasema kuwa bilionea Elon Musk atakuwa mtendaji mkuu wa Twitter kufuatia uthibitisho kuwa amenunua mtandao huo wa kijamii. Wahafidhina wengi nchini Marekani wamefurahishwa na hatua ya kufutwa kazi kwa mkuu wa zamani wa mtandao huo Parag Agrawal pamoja na Vijaya Gadde ambaye akiwa mkuu wa sera za kisheria wa Twitter alisimamia kuondolewa kwa Donald Trump kwenye mtandao huo. Katika hatua nyingine, kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels, msemaji wa tume ya Umoja wa Ulaya Eric Mema aliwaambia waandishi wa habari kwamba kampuni yoyote inayofanya kazi katika jumuiya hiyo inabidi kutii vigezo vya mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya kuhusu uhuru wa kujieleza.
There are certain activities which are not compliant with the rules, regulations and laws in the member states, in particular, as you quite rightly point out, things related to hate speech, criminal activities, to terrorism, etc., etc.
Kuna mambo kadhaa ambayo hayaendani na vigezo, kanuni na sheria za mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya, kama inavyoelezwa vizuri kwamba masuala yahusuyo hotuba za chuki, vitendo vya kihalifu, vitendo vya kigaidi na kadhalika.
Na waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan anaongoza maandamano ya wafuasi wake kutoka jiji la Lahore hadi jiji kuu la Islamabad wakidai uchaguzi wa mapema. Maelfu ya wafuasi wamewasili wakiwa na pikipiki na magari kujiunga katika maandamano hayo. Profesa Catherine Adeney kutoka chuo kikuu cha utafiti cha Nottingham ameiambia BBC kwamba maandamano haya yanayoongozwa na Khan yanaweza kufanikiwa sana. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Abood FM huko Morogoro, Tanzania, Gulf Radio Kendu Bay Kenya na Radio Muungano Mashariki mwa DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com. Hivi leo uko nami Regina Mziwanda na baadaye mwenzangu Roncliffe Odit atakujia na mjadala wetu wa leo kuhusiana na masuala ya elimu na tetesi za wivi wa mitihani. Hivyo basi tafadhali makinika nami katika zile ambazo tumekuandalia jioni ya leo. Kwa kuanzia, tunaanzia nchini Kenya ambako msako mkali unaendelea kwa maafisa wa kitengo kilichovunjwa cha SSU ambao wanasakwa kuhusu kutoweka kwa raia wawili, raia wa India na dereva wao Mkenya. Maafisa wengine watano walikamatwa jana na kufikisha idadi ya askari 9 ambao wamekamatwa mpaka kufikia sasa. Taarifa zaidi na Richard Kagoe.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji anasema ukiukaji kadhaa wa haki za kibinadamu ulifanywa na maafisa wa kutekeleza sheria ikiwa ni pamoja na mauaji ya mtoto wa miezi 6. Ametoa kibali cha kuwafungulia mashtaka maafisa 12 kwa uhalifu mbalimbali uliofanywa chini ya mamlaka yao, ni pamoja mauaji, mateso na ubakaji. Anasema mashambulio hayo hayakuwa ya kawaida bali yalipangwa na kuratibiwa na maafisa hao. Hakufichua utambulisho wa washukiwa hao. Polisi wanatuhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamaji waliopinga matokeo rais yaliyompa Uhuru Kenyatta muhula wa pili dhidi ya mpinzani wake Raila Odinga. Richard Kagoe, Dira ya BBC.
Naam, Rais Volodymyr Zelensky anasema Urusi imeanzisha mashambulizi zaidi ya 30 ya ndege zisizokuwa na rubani nchini Ukraine katika muda wa siku mbili pekee. Ameongeza kwamba kwa jumla Moscow pia imefanya mashambulizi yapatayo 4500 ya makombora na zaidi ya mashambulizi yapatayo 8000 ya anga. Wakati huo Vladimir Putin ameshutumu ulimwengu wa magharibi kwa kujaribu kulazimisha siasa, utamaduni na mtindo wake wa maisha kote ulimwenguni. Taarifa zaidi na Angugi.
Akizungumza kutoka Kiev na kusimama kando ya kile kilichoonekana kuwa ndege isiyo na rubani ya Shahidi ya Iran iliyoanguka, Rais Volodymyr Zelensky aliahidi, nikimnukuu, kukata mbwawa za nguvu za anga za Moscow. Maafisa wa nchi za magharibi wanaamini kuwa Iran imetoa idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani kwa Urusi, lakini Moscow na Tehran zinakanusha. Haya yanajiri huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akiitaja matumizi ya fujo ya Urusi ya ndege zisizo na rubani kuwa ya kutisha. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani aliwashtumu makamando wa Urusi kwa kutumia vifaa hivyo ambavyo ametaja, nikimnukuu, kama kuua raia wa Ukraine na kuharibu miundombinu wanayotegemea kwa ajili ya umeme, maji, joto. Alikuwa akizungumza wakati wa ziara ya mji mkuu wa Kanada huko Ottawa. Katika wiki za hivi karibuni, mashambulio ya Urusi yalilenga miundombinu ya kiraia ya Ukraine na kuharibu usambazaji wa umeme na maji nchini humo wakati joto linapoanza kushuka.
Вы знаете, я всегда верил и верю в эту силу здравого смысла, который убежден, рано или поздно и новым центром многополярного мироустройства.
Nako huko Urusi, katika hotuba kuu, rais wa Urusi alisisitiza kuwa nchi yake ina mila na desturi za kitamaduni ambazo zitakumbukwa kila wakati.
И Западу придется начать равноправные разговоры про общее для нас будущее.
Akimnukuu mwandishi Alexander Solzhenitsyn, alishtumu nchi za magharibi kuwa na kile, nikimnukuu, upofu wa ubora ambao ulikuwa wa ubaguzi wa rangi na ukoloni mamboleo na ambao ulitaka kufuta njia nyingine za maisha.
Власть над миром, как раз то, что так называемый Запад поставил на кон своей игры.
Utawala wa ulimwengu ndio nchi za magharibi zinatumia kama mchezo wa kamari, lakini mchezo huo bila shaka ni mchezo hatari.
Но игра эта, безусловно, опасная, кровавая, и я бы сказал, грязная.
Kuna umwagaji wa damu na naweza kusema ni mchafu. Ni mchezo ambao unakatiza uhuru wa nchi na mataifa, tofauti zao na hali ya upekee wao bila kujali maslahi ya nchi kama hizo.
Она отрицает суверенитет стран и народов, самобытность, уникальность, не ставит ни во что интересы других государств.
Aidha, Rais Putin alisema juhudi za mataifa ya magharibi kutawala zimesababisha vita nchini Ukraine na kuongeza kuwa Marekani na washirika Wake hatimaye watalazimika kuzungumza na Moscow. Nchi za magharibi zinasema Iran inasambaza ndege zake zisizo na rubani zilizotengenezwa nchini Moscow na kwamba wataalamu wa kijeshi wa Iran wako mashinani huko Crimea kunakokaliwa na Urusi ili kutoa msaada wa kiufundi kwa marubani hao. Kiev imezitaja ndege zisizo na rubani zilizotumika katika baadhi ya mashambulizi kwenye miundombinu yake kuwa aina ya Shahid 136 za Iran maarufu kama kamikaze, ndege zisizo na rubani kwa sababu ziliharibiwa katika shambulio moja lililopewa jina la marubani wa Kijapani walioendesha misheni ya kujitoa mhanga katika vita vya pili vya dunia. Ukraine inasema takriban ndege 400 zisizo na rubani tayari zimetumiwa na Urusi kutoka kwa jumla ya takriban silaha 2000, lakini Tehran imekanusha mara kwa mara kwamba imefikia makubaliano yoyote ya silaha na Kremlin, na Moscow pia imekanusha kutumia ndege zisizo na rubani za Iran. Siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdullahian alizitaja tuhuma hizo kuwa hazina msingi na kuitaka Ukraine iwasilishe ushahidi wowote unaounga mkono shutuma hizo.
Naam, asante sana Angugi. Kwingineko, mamlaka nchini Kenya imetoa wito kwa marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways KQ kusitisha mgomo uliopangwa kufanyika wiki ijayo na kutoa nafasi ya mazungumzo. Marubani hao wametishia kugoma kudai malipo ya michango yao ya mfuko wa kustaafu ambayo yalisitishwa mnamo mwaka 2020 kutokana na athari za janga la Uviko 19. Taarifa ya Peter Mwangangi inawasilishwa na David Nkia.
Wizara ya kazi ya Kenya tayari imetaka kuwepo kwa mkutano kati ya shirika la ndege na chama cha marubani Jumatatu wiki ijayo katika juhudi za kuepusha mzozo unaoweza kudhoofisha utendaji kazi wa shirika hilo la kitaifa. Chama cha marubani wa shirika la ndege la Kenya KALPA kilikuwa kimetoa notisi ya kugoma kuanzia Jumatano wiki ijayo kikitaka kusimamishwa kwa hazina ya huduma, usimamizi mbaya wa shirika la ndege, kunyanyaswa kwa maafisa wa muungano huo sambamba na malalamiko mengine kadha wa kadha. Hata hivyo, mkuu wa shirika hilo Alan Kilavuka amewaambia wafanyakazi wa shirika hilo kwamba hakukuwa na fedha za kutosha kurudisha michango ya wastaafu. Katika taarifa yake alasiri ya leo, Kilavuka ametaja hatua hiyo iliyopangwa kuwa haikushauriwa na inakuja wakati shirika la ndege likiwa katika nafasi nzuri ya kurejea katika faida, haswa baada ya janga la COVID-19. Shirika hilo la ndege pia liliwataka wafanyakazi wake kuwa na subra, likisema limeweka kipaumbele kulipa sehemu ya mishahara yao ambayo iliahirishwa kufuatia janga la COVID-19 na miradi ambayo malipo ya hazina ya ruzuku itaanza tena kutoka Oktoba 2023. KQ ambayo iliripoti hasara ya dola milioni 82 katika miezi 6 mwaka 2022 sasa inasema imeweza kubana matumizi na kupata takriban dola milioni 13.
Ni taarifa yake Peter Mwangangi ambayo imewasilishwa na David Nkia. Na hivi sasa tuelekee nchini Rwanda ambako mahakama mjini Kigali imeahirisha hukumu dhidi ya Ishimwe Dieudonne ambaye anajulikana kama Prince Kid, aliyekuwa mwandaaji wa mashindano ya urembo. Awali mwendesha mashtaka aliomba hukumu ya kifungo cha miaka 16 jela dhidi ya mshtakiwa. Mahakama imesema inataka kusikiliza mashahidi zaidi. Ishimwe alishtakiwa kwa makosa matatu yenye uhusiano na unyanyasaji wa kingono. Hata hivyo, mwenyewe anakanusha mashtaka hayo. Taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana anawasilisha akiwa mjini Kigali.
Hakimu wa mahakama ya Nyarugenge mjini Kigali ametangaza kuipiga kalenda siku ya kutoa hukumu dhidi ya Ishimwe Dieudonne maarufu Prince Kid, akisema kwamba mahakama inataka kusikiliza kwa kina baadhi ya mashahidi waliohojiwa katika ngazi ya upelelezi. Ishimwe Dieudonne alikuwa mkuu wa kampuni ya Rwanda Inspiration iliyoandaa mashindano ya urembo Miss Rwanda. Alishtakiwa kwa makosa ya unyanyasaji kingono kama ilivyotolewa ushahidi na mmoja wa washiriki wa Miss Rwanda katika miaka ya nyuma. Mwezi wa 5 aliondolewa shtaka la ubakaji. Leo mahakama imesema makosa aliyafanyia wasichana wane ambao hata hivyo majina yao hayakutangazwa kwa kulinda usalama wao kama ilivyopendekezwa wakati kesi ilipoamuliwa kuendeshwa kwa faragha. Mahakama imesema kikao cha kesi kuwasikiliza mashahidi zaidi ni hapo tarehe 15 mwezi ujao wa 11 kwa njia ya Skype, mshtakiwa akiwepo mahakamani ili kuweza pia kuwahoji, lakini kwamba bado kesi hiyo itaendelea kufanyika kwa faragha. Hii ni mojawapo ya kesi zinazogonga vichwa vya habari hapa nchini na zenye utata. Baada ya kukamatwa na kufungwa kwa Ishimwe Dieudonne mwezi wa 4 mwaka huu, Serikali ilisitisha kwa muda shindano la Miss Rwanda, moja ya shughuli za burudani zinazotazamwa na watu wengi nchini. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Naam, baada ya taarifa hiyo ya Yves Bucyana, unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi, kwani Marekani yaamuru wanadiplomasia wake kuondoka katika mji mkuu wa Nigeria. Na vile vile Rishi Sunak, tunachojua kuhusu utajiri wa waziri mkuu mpya wa Uingereza imewekwa hapo dhahiri. Lakini Elon Musk akamilisha ununuzi wa Twitter kwa bilioni zipatazo dola bilioni 44. Na zaidi ya yote, jinsi Wahindi wawili walivyotoweka usiku wa Julai nchini Kenya. Ni kwa namna gani walitoweka, kwa nini na ilikuwaje, utasoma katika tovuti ya BBC. Yako mengi yaliyoandikwa hapa, tembelea tovuti hii kwa taarifa zaidi. Naam, ni saa 1 kasoro robo.